Habari, Mtamani TV na kuletea tukio kubwa kabisa na la kihistoria lililotokea leo tarehe 18 mwezi wa 6 2022. Taasisi ya Payo Pamoja Youth Organization imeazimisha kwa kata ya Bonyokwa siku ya mtoto wa Afrika. Imefanya matukio mengi na ya kihistoria pamoja na zawadi pamoja na kuzindua mfuko maalum wa uchangiaji uwezeshaji watoto katika masuala ya afya pamoja na elimu. Na wadau kadha wa kadha, taasisi kadha wa kadha zimejitokeza kuhakikisha jambo hili linakwenda kwa level kubwa kabisa. Na mgeni wetu rasmi alikuwa ni mheshimiwa diwani wa kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Na haya ndiyo yaliyojiri.
Niko hapa kuongelea umuhimu wa utoaji katika jamii. Tumependelea kuona sehemu mbalimbali, taasisi lakini na wadau wengine wa maendeleo wanaadhimisha siku kama hii, lakini baada ya hapo wanaiacha, wanasubiri tena mwakani, inakuja tena siku kama hii tunaazimisha, baadaye tena tunaondoka. Lakini mwisho wa siku wale walengwa hawaendelezwi kwenye ile huduma. Niwapongeze sana ndugu zangu wa Payo kwa kuliona hili na kuhakikisha kuzindua mfuko kwa ajili ya elimu pamoja na afya kwa mtoto.
Makofi kwake. Watoto 200 wanakwenda kupata bima ya afya muda sio mrefu. Hey, asante sana DJ. Asante DJ. Asante DJ.
Watoto hao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna wale wa Bonyokwa hapa ambao wanaishi bado kwa wazazi au wanaishi mitaa yetu hii lakini wana mazingira magumu, na kuna wale wanaopatikana vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo jumla yake ni watoto 200. Hii ni kwa kuanza tu ndani ya huu mwaka. Na pia katika kuimarisha zaidi afya za watoto katika polikliniki yetu tuna huduma ya daktari bingwa wa watoto katika siku zote 7 za wiki.
Katika tafiti ndogo tulioifanya tulibaini kwamba watoto hao wana uhitaji, mahitaji ya elimu, mahitaji ya afya na mahitaji mengine kama malazi, chakula na kadhalika. Na sio kwamba tuliambiwa na mtu, sio kwamba tulisikia. Sisi kwa kushirikiana na afisa ustawi wa jamii tulichukua hatua baada ya hatua kuwatembelea watoto hao kwenye kaya zao, kwenye mitaa yote mitatu. Na ndio maana namshukuru kwa pekee sana Mama Janet na Mzee Mkwayu na afisa mtendaji wa mtaa wetu wa Bonyokwa kwa kushirikiana nasi kuwabaini hawa watoto. Kwa hiyo na watoto hawa tunao hapa mbele, baadaye tutawapatia vifaa hivyo vitakavyowasaidia kwenye elimu na afya. Lakini kikubwa zaidi katika mikakati yetu tuliplani kwamba kila mtoto amekatiwa bima ya afya katika matibabu yake aweze kuendelea, na pia ni mpango endelevu kwetu sisi. Kwa hiyo tumeanza na watoto hao 15, lakini tunaahidi kwamba baada ya hawa tutawachukua wengine kuendelea mchakato huo.
Jina naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa na ni balozi wa mfumo bora wa usafi wa maisha unaoitwa Taka Sifuri. Upo Bonyokwa. Lengo tutoke hapa twende nao kwenye maeneo mengine. Leo si mzungumzaji sana, ni kuwaomba ndugu zangu wazazi tukawalinde watoto, lakini pia tukajiandae kwa pamoja kufanyaje?
Kuhesabiwa.
Kuhesabiwa. Kwa hiyo jukumu langu ni kumualika na kumleta kwenu mama la mama, mgeni rasmi na mheshimiwa diwani wetu Tumike Jabiri Malilo, aje aseme ya kwake na ya kwetu pia. Asante sana.
Mmeamua kuzindua huu mfuko wa afya lakini na elimu. Naomba niwapongeze sana, na tutashirikiana na tutaendelea kuwatafuta wadau wengine, lakini kipekee kabisa nitalizungumzia katika halmashauri ili waangalie namna ya kuwasupport. Na haya maarifa yenu ambayo mnaendeleza kwenye kata yetu ya Bonyokwa, hususan mtaa wa Bonyokwa, muendelee. Kama kutakuwa na changamoto zozote, naomba tuwe tunashirikishana, sababu mimi ni diwani, kwa hiyo mambo mengi tunayazungumzia kwenye halmashauri.
Naomba niwapongeze sana, niwatakie siku njema. Asante.
Mtamani TV Online kama ilivyo kawaida yetu katika matukio. Leo tupo katika tukio hapa Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Na hapa mbele yangu niko na msichana mdogo lakini anafanya mambo makubwa kwenye mkoa huu wetu wa Dar es Salaam. Atajitambulisha yeye nani na anafanya nini mkoa wa Dar es Salaam na anatokea wapi hasa. Eti majina yako na shughuli zako.
Kwa majina naitwa Veronica Thomas, mimi ni mwanafunzi wa Bonyokwa Sekondari na pia ni katibu wa Baraza la Watoto ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nimekuja hapa kwa ajili kuelezea watoto wenzangu kuhusu haki za watoto, ukatili dhidi ya watoto na uwajibikaji dhidi ya watoto. Mtoto kama mtoto unahitajika ujue haki zako, ujue uwajibikaji wako katika ngazi ya taifa na katika ngazi ya familia.